Mchezo ulikuwa mzuri na hakika kabisa TP Mazembe ni timu ambayo ilikuwa dhaifu hali kwenye kimataifa. Kwa hiyo wamefanya usajili mzuri na wao wameamua sasa, wanaamua kwenda kwenye mashindano ya kimataifa wakiwa wazuri. Lakini pia Simba tuna siku chache hapa tunakutana na watani wetu, alafu kwenye kile kitu tunatakiwa ile ngao tusiiache, kwa sababu tumepanga kwamba tusiwabakishie kitu. Kile walichochukua kikombe cha maji chumvi ndio kinawatosha. Lakini leo wamekuja wana Simba wote wamefurahi, kwanza kujaza uwanja saa 7 tu ulikuwa ushajaa, hakuna mtu aloruka ukuta wala nini. Wana Simba watulivu kwenye jambo letu, tumeingia vizuri getini, umeona. Lakini pia wameweza kuona ujio wa wachezaji wapya. Umeviona viberenge kinapita banda, wanakwenda utafikiri viberenge. Lakini licha ya hivyo kuna mtu mmoja anaitwa Saido Kanuti, yule mtu zaidi ya barakoa.
Unamaanisha nini?
Zaidi ya barakoa. Barakoa si ndogo, ukiweka puani inatosha. Maana yule jamaa alikuwa sio mchezo, kwa sababu tumempata kiungo wa juu ambaye anakata umeme na ana drive mpira kwenda kufanya mashambulizi na anapiga pasi za mwisho. Kwa hiyo huyu mtu ni sahihi sana, tunategemea makubwa makubwa yasiyowahi kutokea kwenye Simba hii.
Labda kilichowafanya Simba wapoteze mchezo wa leo ni kipi? Mmemiliki mpira, mashambulizi yalikuwa huku na huku, lakini mwishoni kabisa Simba, mashabiki wa Simba wanaondoka kimya.
Kweli mpira ndio ulivyo, lakini sisi tumewekea, yani hatukutumia nguvu nyingi sana. Walivyotufunga wao, ukaona sasa wachezaji wenyewe wakaamua tuwafunge, tusawazishe. Ukaona ule mpira walivyopelekwa, wanatoa, wanabutua, peleka peleka, lakini dakika hazikukizi, ndio maana hivyo. Nguvu kubwa sie tumeweka kwenye tarehe 25, ipo karibu. Wachezaji wangefanya makubwa sana hapa, wengine wangeweza kupata majeraha na nini. Kwa hiyo sio nani, leo ni siku yetu ya furaha, tumekuja kuona wachezaji wetu na tumefanya jambo letu limekamilika kabisa, hatujaiga watu. Tunashukuru Mungu kwenye hilo.
Mmepata pre-season ya kutosha, wachezaji wamepata pre-season ya kutosha, wamefundishwa mno na mwalimu zaidi ya wiki 6. Unaonaje maandalizi yao na timu nyingine za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Wakati tumepata huo muda, lakini tukumbuke hapo hapo kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawana umoja kwa sababu walikuwa kwenye timu zao za taifa wana nani. Kwa hiyo ina maana haijasema kwenye ligi hapa ndio tutaiona sasa timu wachezaji wale walokuja wageni wataweza kuizoea hali ya hewa na wataanza kupiga mpira mkubwa, lakini tuna hakika hawa wachezaji, ujio wa hawa wachezaji mpya, hii Simba itakuwa nyingine kabisa kwenye taifa hili.
Mechi yako inayofuata, mechi ambayo ya moto kweli kweli na mtani wa jadi ambaye leo amepoteza. Yeye alipoteza Simba, alipoteza Yanga Day na wewe umepoteza Simba Day. Ni mchezo wa aina gani unaofuata?
Mchezo utakuwa ni wa kawaida kwa sababu yule aliopoteza na sisi tuliopoteza. Ukiangalia TP Mazembe hawa wako kwenye nafasi ya Afrika labda nafasi ya 10. Lakini ukiangalia wale ndugu zetu waliopoteza na wale Zanaco, wale sijui wako nafasi ya 200, 250. Kwa hiyo huwezi kufananisha TP Mazembe na Zanaco. Kwa hiyo ina maana sie bado tunasema tu hawa bado watoto sana. Kwa hiyo sisi timu yetu ni kubwa, unaona tumewabeba, lakini mbeleko imepachuka, wamedondoka, hawana wanachokifanya. Hiyo ndio timu yao ya wananchi. Usajili wa kawaida tu, lakini maneno mengi, tukutane nao hapa tarehe 25 tuwaonyeshe mpira ulivyo.
Kipi labda cha kuambia mashabiki wa Young Africans Sports Club, kwa sababu katika mechi ambazo wanacheza mnakuwepo na mnazitazama mechi zao, kikosi chao umekiona, una kipi cha kuambia kuelekea msimu huu unaoanza?
Yaani kwanza cha kuambia ya kwanza wamvumilie tu kocha wao kwa sababu walishasema ana vyeti vizuri, kwa sababu nasikia kapewa mechi mbili huko ndo kashaporonyoka. Tarehe 25 nakuja kumnyoa nywele mimi hapa, watamfukuza yule kocha. Wakimfukuza tu watanipa rekodi nzuri sana, kwa sababu Nabil nimemfukuza akiwa Al Merrikh. Kitendo nilichomfanya kule nimemfukuza. Kwa hiyo kule kaonekana garasa, lakini kwa kuwa wao mabingwa wa kubeba migarasa wakalibeba lile wakaweka. Umeona? Kwa hiyo ina maana nikimpiga na hiyo wakimfukuza wananitengenezea mimi kiki zaidi kwamba Simba inafukuzisha makocha ambayo yupo kwao na kwao anafukuzwa kupitia Simba. Kwa hiyo hii ndio ukubwa wa Simba. Ujue Simba watu wanaishangaa Simba. Simba imemfanya hata yule kocha wa Al Ahly alitaka kufukuzwa kwa ajili ya Simba. Simba kafukuzwa yule kocha wa AS Vita Ibenge, lakini hatuwashangai hawa ndugu zetu wa Utopolo. Hawajuagi wao kutafuta wachezaji wazuri kama sisi, kwa sababu ukiangalia hawa mechi hizi tulizokuwa tunacheza za kimataifa walikuwa wanakuambia mnawafunga kwa corona, lakini wakaja mechi na AS Vita wakasema AS Vita hii sio AS Vita ile, alafu tukashangazwa wameenda kubeba pale pale ile midunduka ambayo wao wanajenga timu wao wamewachukua. Ina maana hawana kitu hawa, sisi tunajipigia tu.
Siku hiyo itakuwa nzuri sana ya kuwapigia.
MZARAMO, mara zote Tanzania kauli yao, mashabiki wa soka kauli yao ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini sasa hivi kwa Mkapa anatoka, wanakuja watu kutoka mataifa mengine wanapata ushindi katika uwanja wa Mkapa. Sasa hivi tunavunja utamaduni wa kwa Mkapa hatoki mtu.
Tukiangalia rekodi yetu ya Simba Day ilivyo, Simba Day mara kwa mara huaga tunapotezaga. Hii mechi inakuwa kama bonanza. Kwenye ukweli hapa hatoki mtu. Ule mpira uliopigwa dakika 8 za mwisho ule ndo unapigwaga mwanzo mwisho. Nyewe wenyewe mnaonaga. Yaani mpela mpela mwanzo mwisho, mtu akiingia hapa anakufa 3, 4, ngapi? Kwa ukubwa wa Simba sasa hivi tutegemee makubwa kimataifa. Sio Simba ile ambayo tuloizoea.
Bwana kwenye ligi kuu ndo mnaenda wote mikoani. Sasa hivi wote mnaanzia mikoani. Hakuna mtu ambaye anaanzia kwa Mkapa hivi sasa. Unazungumziaje kuanza kupangwa ratiba hizi za mikoani wote? Wewe unaenda Musoma, yeye anaenda Kagera.
Sisi hatuna shida na mikoani, maana mara ya kwanza walikuwa hawa ndugu zetu wanatuambia sisi mechi za mikoani hatuziwezi. Sisi tunaanza huko, tunaanza na biashara, tukimaliza tunadondokea Dodoma, alafu tunakuja kuendelea huko. Kwa hiyo sisi mikoani wala hamna. Sisi huyu kocha wetu yeye anajua kila aina ya uwanja kuchezea. Yaani wachezaji leo wacheze vipi, program zake ni zinatosha kabisa kufanya Simba ipate matokeo.
Mimi nikushukuru MZARAMO, nikutakia siku mwema.
Haya, nashukuru pia.